E bana, siku ya jana imekuwa ni siku ambayo ya furaha kwa upande fulani, lakini imekuja kubadilika ikiwa na majanga sana, kwa sababu superstar ambaye anaitwa Diamond Platnumz bwana alikuwa na hafla fupi sana pale nyumbani kwake akiwa anafurahia baadhi ya mafanikio yake ambayo ameweza kuyapata katika miaka yote ambayo ameweza kupambania katika haswa zake zile. Lakini katika hafla hiyo basi walikuwepo ndugu jamaa na marafiki, familia fulani tu pale wakiwa wanaendelea kuenjoy na vitu kama hivyo. Lakini katika hafla ile bana alikuwepo pia na mpenzi wake ambaye ni Zuchu, lakini pia mamake pia Diamond Platnumz alikuwepo pale kwa sababu ya kuonesha ile support na kuonesha kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana haswa kwa Diamond Platnumz kuweza kufika katika mafanikio yake ambako yupo kwa hivi sasa, kwa sababu tumeona pia tokea anaanza katika game mamake ndo amekuwa ndo mtu ambaye akimuinspire sana, lakini pia akimuencourage aendelee kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni bora zaidi, ambavyo mpaka leo basi tunamuona Diamond Platnumz ambaye yuko na mafanikio makubwa sana haswa katika game, lakini pia ambaye anafanya vizuri zaidi katika game. So siku ya jana ilikuwa ni siku ya furaha sana pia, na akaweza kuelezea vitu vingi sana Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvielezea bwana ni kuhusiana na ujio wa albamu yake ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu, kwa sababu ni kwa kipindi cha muda mrefu sana hajaweza kuliliza albamu yake, lakini pia akaweza kuielezea pale na akaelezea baadhi ya playlist pia ambazo zitakuwepo katika ngoma, akiwa anafanya Instagram lake live na Rick Ross. Umeona? So wakati wanaendelea katika ile mahojiano ambayo anafanya na Rick Ross na vitu kama hivyo, kuna vitu vingi vikawa vina happen pale, akawa anaonesha baadhi ya vitu, anaonyesha studio yake na vitu kama hivyo. Hayo yote alikuwa anaonyesha kama ni mafanikio ambayo ameweza kuyapata katika game hii ambayo anaifanya, na akaelezea kwamba moja kati ya vitu ambavyo anaweza kavifanya vikubwa katika albamu yake basi ni kuwaletea sounds ambazo zitakuwa ni za tofauti zaidi, na moja kati ya sound ambazo hizo basi ataanza na sound ambayo imeweza kumtoa ikizungumzia sound ya Bongo Flava, lakini pia Afrobeats, lakini pia amapiano na vitu kama hivyo, na akataja pia ngoma yake mpya ambayo inakuja ambayo ni amapiano ambayo ni noma sana, na Rick Ross pia akawa excited sana kuweza kuipata ngoma kama hiyo. So baada ya pale bwana, akiwepo yupo live bwana, akaweza kupokea message ambayo imeweza kumshtua kidogo, na hiyo message bwana ilikuwa imeweza kutoka kwa rafiki yake mwanafamilia, akiwa anaonyesha kwamba bwana Zuchu ameweza kuposti ujumbe katika peji yake kule ya Snapchat akielezea kwamba ni namna gani ambavyo amekuwa akipitia mateso kidogo, akiwa anateswa na kufanyiwa baadhi ya vitimbwi na familia ya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz bwana akatoka katika mudi ile ambayo alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa yupo katika vibe, katika mudi ambayo ni nzuri, na kuweza kuswitch kuja kwenye mudi ambayo kidogo haikuwa nzuri kwa upande wake, kwa sababu ametoka kusolve mgogoro hivi karibuni, then unakuja tena mgogoro mwingine. Hicho ni kitu ambacho kiliweza kumshtua sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Familia kama familia bwana haijaweza kupendezwa na kile kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakiappreciate sana mchango wa Diamond Platnumz katika familia, lakini pia wamekuwa wakiappreciate na kuona zile juhudi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya haswa kwa Zuchu, lakini Zuchu still inaonekana kama bado hivi hajaweza kuridhika na kile kitu ambacho anakihitaji, kwa sababu kitu ambacho amesema bwana, katika familia kuna watu ambao wameendelea kumfanyia baadhi ya vitu ambavyo sio sawa kwake, na amekuwa akipitia mambo magumu kidogo katika familia ya Diamond Platnumz, kwamba kuna watu ambao wako ambao wanaendelea kumchukia na wanaendelea kumfanyia vitu ambavyo sio kweli, na hicho kitu ni kipo katika familia always. Sio kila mmoja anaweza kukupenda, sio kila mmoja anaweza kukubali kile kitu ambacho unafanya, lakini wale wachache ambao wanakuwa wana appreciate, basi ni bora na mwenyewe ukawa appreciate ili vitu vizidi kwenda sawa, na ndo kitu ambacho ameweza kukikosa Zuchu. Huenda kama asingesema vitu kama hivyo, basi wangezidi kuendelea na kulive na kuexcel baadhi ya vitu, kwa sababu kama Diamond Platnumz anaonyesha interest ya kumkubali sana Zuchu, lakini pia Mama Diamond pia anaonyesha interest ya kumkubali sana Zuchu, basi inaweza ikawa ni tosha kabisa kuliko watu wengine ambao hawana power ile kubwa sana wakiwa wanamchukia na vitu kama hivyo. Na hiyo pia ipo katika familia, kuchukiwa lazima uchukiwe ili kuendelea Kupata zile changamoto au ile chachu ya kwenda kukifanya kile kitu unachokifanya kwa ubora zaidi. So Diamond Platnumz bwana aliweza kuchukizwa sana na kuweza kuchukia, ikafanya aweze kuongea baadhi ya vitu ambavyo watu wengi wameona kama vile ameweza kudisrespect na vitu kama hivyo, kwa sababu ameweza kumchana sana Zuchu sometimes kwamba kitu ambacho amekifanya ni bora kwanza angemconsult yeye kwanza kuweza kuelezea kwamba kuna mtu fulani ananifanyia vitu kama hivi katika familia ambavyo kidogo sijavipendezwa nacho, na hichi kitu bwana sijajua namna gani ninaweza kukisolve, kwa sababu solution ya inayotakiwa pale ni kuweza kusolve tu mgogoro ili mambo yazidi kukaa sawa. So Diamond ameweza kukasirishwa sana kiasi kwamba akaweza kureveal na kuweza kuelezea mambo mengi sana ambayo yameweza kumkwaza kwa siku ya jana, japokuwa ilikuwa ni siku ambayo ni ya furaha sana kwake, kwa sababu alikuwa anaenda kuadhimisha, kusherekea mafanikio yake ambayo ameweza kuyapata. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Zuchu bwana still ameendelea kuonesha kwamba kweli kuna circumstances ambazo anakuwa anakutana nazo na ambazo zinakuwa zinamuumiza sana, haswa za kifamilia kuhusiana na Diamond Platnumz, kwamba kuna mishe ambazo zinakuwepo pale zinatokea na zitakuwa zinampa reaction ambayo ni mbaya zaidi na zidi kumuumiza zaidi, kwamba kile kitu ambacho anakuwa yeye anakifanya kinaonekana kama kinapingwa pia na hata wanafamilia wa Wasafi pale, familia nzima ambayo ni ya Diamond Platnumz. So hichi ni kitu ambacho kinamuumiza kama mwanamke, kwa sababu anaamini yupo yeye ni mpambanaji na anapambana kila siku kuhakikisha kwamba anafikia zile ndoto zake, ila alitamani kuweza kuona kwamba familia ndio inakuwa watu pekee ambao wanatoa ile positive support kuhakikisha kwamba yeye ana excel na kufika ile level ambayo anatarajia kuweza kufika, kwa sababu kama mtu wa nje ndo atakuwa anatoa support tu, hiyo itakuwa sawa, lakini mtu wa ndani akiwa anatoa support, hiyo inakuwa bora zaidi, kwa sababu inakuwa inaonyesha ule userious kwamba na ile unity au mshikamano ambao wako nao. So Diamond Platnumz naye pia ameweza kuchukizwa na hicho kitu, kwa sababu anatamani na ni moja kati ya watu ambao wana play hard kuweza kuwaunganisha familia na kuifanya familia pia iweze kuwa katika ule umoja, iweze kuishi katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, kuweza kukaa katika namna ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, yani wote waweze kuungana na kufanya familia izidi kuwa imara zaidi, kwa sababu mtu ambaye anaweza kusaidia ni yule mtu ambaye unatoka katika familia moja, japokuwa kwa sasa imekuwa ni tofauti kidogo. Mtu wa familia anaweza kukusaidia, lakini mtu wa nje pia akaweza kukusaidia ambaye ni mwanao sana. So hii ni kitu ambayo imekuwa imekaa kidramatic sana, lakini kwa Diamond Platnumz haikuweza kumpa furaha kwa siku ya jana, lakini ni moja kati ya siku ambayo aliweza kufurahi sana, kwa sababu aliweza kuingia Instagram live na Rick Ross na akaweza kuongea mambo mengi sana ambayo yameelezea sana kuhusiana na music na namna ambavyo Rick Ross amekuwa akisupport mziki wa Tanzania na namna ambavyo mziki wa Tanzania umezidi kuexcel kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia akaweza kuiongelea record label yake ambayo imeendelea kufanya vizuri na kunyanyua vipaji kutoka hapa Tanzania na kufanya pia kuendelea kufanya mziki wa Bongo Flava kuendelea kukua zaidi na kuexcel zaidi, kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipave the way, wakiweka njia kwa ajili ya maartist wengine ambao wanakuja au upcoming artist ambao watakuja kufanya vizuri katika career ambazo wanakuwa wanazihitaji kuweza kuzishika. So hii ni kitu ambayo kiukweli ilikuwa ni greatness kubwa sana kwa siku ya jana, japokuwa kumetokea hizo kashikashi za yeye mpaka kuweza kumfanya aweze kuelezea mambo mengi sana yanayohusiana na Zuchu. So kwa siku ya jana imekuwa ni siku ambayo ina majonzi, lakini pia iko na furaha tosha, kwa sababu ameweza kupata pia inspiration nyingine kutoka kwa Rick Ross, lakini pia kuweza kupata ile energy nyingine kutoka kwa Rick Ross, japokuwa familia kama familia pia imeweza kujaribu kusort out, kuweza kusolve tatizo hili ambalo limeweza kumkumba Zuchu la kuweza kulalamika kwamba anapitia changamoto, support aweze kupewa na baadhi ya wanafamilia ambao wako pale Wasafi. So hii ni kitu ambayo kiukweli imeweza kumake attention sana kwa watu na watu wengi pia wakaweza kuona kwamba kuna namna ambayo sometimes inabidi Zuchu naye awe anavifikia baadhi ya vitu mpaka aweze, kabla hajaweza kuvireveal kwa watu, Kupitia social media zake, iwe Snapchat, iwe IG, iwe TikTok, basi inabidi aanze kuwa consult kwanza wanafamilia wale ambao yuko nao Bennett, ili kuweza kulisolve, then lije kwa majority huko watu waweze kuamua kwamba ni nini ambacho cha kuweza kukifanya ili kuweza kusolve migogoro kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.